Dada, mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Kwa majina mimi naitwa Mr. Kimoja. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sofia.
Oh, Sofia. Una jina zuri sana.
Asante.
Na katika mtaa wetu wewe ni mwanamke mrembo sana Sofia.
Nashukuru.
Na naona kama leo nimekutana na nuru machoni mwangu. Sofia, kiukweli huwa natokea kuvutiwa na wewe sana. Inamaanisha nakupenda sana Sofia.
Yaani ndio tumekutana sasa hivi tu umeanza na kunipenda. Mbona sijawahi kuona mimi? Yaani mtu unakutana naye tu mara ya kwanza na unaanza kumwambia unampenda.
Upendo huwa huanzi jana wala juzi. Upendo unaanza pale unapokuwa unamuona mtu na moyo ukawa umemfungukia.
Sawa, nimekuelewa. Kuna jingine?
Kingine hakuna, labda tubadilishane mawasiliano.
Sawa. 07 10 1000 28 3.
Sofia, sita save Sofia. Nita save my love.
Sawa, vyovyote.
Sofia, hivi hapa mtaani unaishi wapi?
Naishi mbele tu hapo, sio mbali.
Sio mbali na mitaa hii.
Kwani nawe unaishi wapi?
Mimi naishi ni hapo tu kwa rafiki yangu.
Sawa.
Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe leo na kupiga stori, kubadilishana namba. Najua safari moja huanzisha safari nyingine.
Ni kweli.
Sofia, mimi nilikuwa naomba nikuache.
Sawa.
Asante sana.
Kwa kidogo mambo, unajua unaita mapepe dakika za mwisho. Sasa ndo kwanza tumeingia hata mechi bado haijachangamka, afu unatoka nje na kwa ukamu unajua. Hizo dharau unazoleta kidogo mambo. Wewe mwenyewe unaelewa shenzo mdudu ni nani? Oya ndosi. Ndosi ili hapa. Kichwa kigumu afu unaleta dharau. Umenisahau. Nakuuliza umenisahau? Sasa sikiliza. Hapa tunarudi ndani, mchezo unaendelea. Yaani hapa ngoma bado isambe. Tunaendelea kuruka majoka.
Sofia mpenzi wangu.
Oh.
Nitakumisi sana.
Nitakumisi pia.
Na huko unakoenda usisahau kuwasalimia wakwe zangu. Maana nitamani hata mimi tungeongozana wote.
Usijali. Nikirudi wakati mwingine tutaenda wote. Utajua wakwe zako. Sawa?
Kweli.
Ndiyo.
Kingine Sofia, usichelewe sana kurudi. Maana unakumbuka uliniambia pale nyumbani kodi inaisha. Na wewe ndo mama mwenye nyumba mama, nakutegemea sana, sije nikaumbuka.
Usijali kuhusu hilo. Mimi sitochelewa sana. Maana hata nguo zenyewe sijabeba. Ni siku mbili tu nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo ondoa shaka.
Mimi sitaki tena we. He, nilichokutana nacho humo ndani aka mwenzangu, kitu gani cha kutaka kunivunja mwili wenyewe huu? Yaani umevuta mibange yako mwenzangu kama umenipania vile.
Sikiliza kidogo mambo.
Aka sitaki.
Dogo mambo sikiliza. Tunaingia ndani tunaendelea na majoka. Usitake majirani wasikie mimi ninavyofanya ubaya.
Kidogo mambo. Unatazarau au sio? Baridi. Utakuja tu mugeto. Utakuja tu mugeto.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na mimi na imani utaweza kukaa mbali na mimi. Maana unavyonipenda na mimi nakupenda. Aga. Ah, Sofia mpenzi wangu. Kweli unaondoka. Lakini hata picha ya ukumbusho jamani.
Sawa. Ah, bye.
Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
We vipi?
Shoga yangu, yani acha tu, nakwambia nilichokutana nacho huko, yani hata naona aibu kusimulia. Yani nimekutana na Shenzo yule. Yani sio taka nivutie bange, sio taka nikamie, kaninuie, yani hata sielewi shoga yangu. Yani nimetoka mbio.
Kakupiga?
Si bora hata angenipiga. Tungejua moja nimepigwa.
Kumbe
We nayo tu uzima usitake kuniambia ujui.
kakupiga.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia, katika mchezo toka alivyopanda saa 12 asubuhi mpaka saa 10 yule baba yupo kwenye kiuno tu. Yaani kila nikitaka kutoka kaka hatoki. Upo shoga yangu? Nilichokutana nacho leo sio poa.
Dada, nimeagizwa urudi nyumbani. Hicho unachokitafuta hautakipata. Najua umekuja duniani ili kuweza mahusiano na binadamu, hivyo unahitajika urudi nyumbani.
Sanula mdogo wangu, kwanza mimi sihitaji kuolewa na jini. Nimekuja duniani ili nitafute mwanaume ambaye ni binadamu na nahitaji nizae naye mtoto ambaye ana damu ya kijini na kibinadamu. Hivyo basi siwezi kurudi ujinini, labda nikishindwa ndo nitarudi ujinini, lakini kwa sasa hapana.
Sasa nimekuelewa. Binadamu unavyojua mimi hawana jema. Endapo wakija kugundua wewe ni jini, hawatakuacha salama. Kwa hiyo kuwa makini sana na binadamu. Yangu ni hayo. Kwaheri.
Oi! Mtoto umenyeka wewe. Mimi najua kitu gani kakupiga. Kumbe umekutana na kitu kikonki. Sasa wewe ndio mwanaume mzuri mdogo wangu. Mambo ya umu tumizaga muano. Unakimbia mizaga muano. Ai.
Hey, dada, usitake kuniambia tena ushamtamani yule shemeji yako.
Sijamtamani mdogo wangu, ila umenichosha hiyo kusema umekimbia mizaga muano. Watu wanaume kama hao ndo tunawataka. Ningempata mimi mwanaume kama huyo.
Yaani unajua, yani wewe, yani mdogo wangu nimekutoa yani samani sana. Yaani wewe unakimbia show. Show kama hizo ndo tunazozitaka watu kama sisi. Shauri yako.
Basi subiri, naweza kama leo likukute, maana unaona kama mimi nimefanya ujinga.
Hili mtoto sijui likoje. Eti nimekimbia, sijui kanyilia nini. Hii mambo kama hayo ningeyapata mimi. Mwendo wa umu tu.
Baby,
Yes baby.
unajua unaenjoy sana nikiwa na wewe.
Mimi zaidi yako mpenzi.
Serious.
Kweli.
Nakupenda sana G.
Nakupenda pia.
Basi naomba nikusindikize nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Halafu baadaye nitakufuata.
Sawa.
Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Wa Amina.
Be.
Si bado popo hapa? Nilikuwa naomba kidogo nitazamie chumba hapa. Nimsindikize wifi yako.
Sawa, mimi nipo.
Sikiliza. Oya, mimi niko na mwanangu tuna kinda afu tunaponda. Kilo mbaya. Hatujawahi kuchekesha hata siku moja. Sasa sikiliza. Usitake kuumia. Sisi hapa tunataka mchele. Tunataka dusko.
Sina
Wewe una hela vipi wewe?
Wewe, sisi tunataka hela. Tunataka hela.
hela mimi sina.
Washenza mdudu anachelewesha huyo.
Sikiliza. Ngashtuka, nga mtuluma.
Nganga.
Hatujawahi kumkalia mtu nyuma.
Mina, baada ya asubuhi.
Ah, salama. Naona ndo narudi.
Bwana. Sasa tunafanyaje sasa kuhusu mazingira hapa? Tunaishije yani?
Yaani wewe umemwacha mwanamke wako kaondoka hapa kuja kunisumbua mimi.
Yule achana naye. Unajua mimi nimekuzoea wewe.
Hivi, naweza nikakushauri kitu?
Sawa, unaweza kufanya hivyo.
Hivi, Mseremu, unaonaje ukaoa?
Mina, swala la kuwa lipo tu. Lakini pia kila swala pia lina muda wake.
Umri unaenda.
Ni kweli miaka inaenda. Lakini mimi bado sijamuona mwanamke sahihi wa kumuoa.
Tena mwanamke sahihi wa kuoa. Yule mdada watu mara anaonekana anakupenda kabisa mpaka anatoka huko kwao anakuja mpaka huko.
Huenda kawa ananipenda kama unavyosema. Lakini mimi yule sio mwanamke ndoto zangu.
Oya. Toto wewe. Si umemwona?
Unajua nini sasa mwanangu hapo? Utu mshenyente.
Au sio?
Kiuni tu.
Baridi hapo wenyewe tunakinda afu tunaponda, au sio?
Balianza wewe sasa mwanangu.
Au vipi? Mimi si ndo digala. Kwa lazima nianze mimi hapa.
Au sio?
Kisiela ile si unajua.
Nyama tu.
Yaani unamaanisha nini labda? Hebu unaweza ukanielewesha vizuri nikakuelewa.
Unajua Mina, swala la kuoa ni swala ambalo unahitaji kupata muda mwingi sana wa kufikiria. Lakini vipi kama nikikuoa wewe?
Kunioa mimi? Ah, hapana kwa kweli na moyo mdogo sitaki.
Kwa nini unasema hivyo?
Hapana.
Kwa nini hapana? Kama mimi siwezi kuishi na wewe.
Hatuwezi, yaani hatuwezi kuendana.
Tuachane na haya. Niko na kuzingua tu. Sasa mimi niko ndani hivi. Ukishika mambo yako sawa, nini kuhusu masuala ya msosi utanistua hapa. Sawa.
Haya.
Oya. Unatuektia au vipi?
Hivi kumbe nyinyi ni wapumbavu eh? Kumbe binadamu mna roho mbaya kiasi hicho?
Wewe haina hiyo hapo wenyewe unajua.
Kwa nini mnataka kunifanya nini hapa? Hali ya kuwa sijawakosea kitu chochote kile. Mlitaka kunifanya nini? Sasa basi, nataka niwaonyeshe. Nyinyi si mnajisia vidume? Leo nataka niwaonyeshe kwamba mimi si mtu wa design yenu na sitakuchezewa na mtu yoyote. Leo sasa nawaonyesha